Msikilizaji wa Inland Radio na Inland Television, Inland Media, sisi tupo kwenye maonesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane ambayo yanaendelea katika viwanja vya Nyamhongolo. Tutakumbuka yalifunguliwa rasmi tarehe 2, lakini leo tupo tunaendelea kuhakikisha unapata taarifa muhimu, hasa wewe mkulima. Tunapozungumzia mkulima, tunaambiwa kilimo ndicho uti wa mgongo. Sasa ni namna gani tunatakiwa kulima sahihi, na hakuna mkulima hakuna mbolea. Tunapolima sahihi ndivyo ambavyo tunalima kwa tija. Sasa kwa kulitambua hilo, Inland Radio, Inland Television tumepata nafasi ya kutembelea banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Wamekuwa wadau wetu muhimu kila msimu wa Nane Nane Nyamhongolo tunakuwa nao. Sasa kwa siku ya leo tukaona ni vyema tukawatembelea tukapata elimu. Yamkini wewe mkulima unajiandaa na kilimo, lakini unajiuliza naweza vipi kulima? Lazima upate elimu sahihi ya namna ya matumizi ya mbolea. Tupo na kiongozi hapa kwenye banda lao, tutamfahamu kwa uzuri jina lake, lakini kwa nini wapo Nane Nane? Hilo ndio swali letu la msingi. Habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji, habari ya leo?
Njema, tukufahamu jina lako?
Kwa majina naitwa Godwin Vedastus. Mimi ni afisa udhibiti ubora kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kanda ya Ziwa.
Hongereni sana, mmekuwa sehemu ya vipindi vyetu, lakini tunafurahia kupata elimu kwenu.
Tunashukuru sana, pia tunashukuru na nyinyi kwa ushirikiano wenu. Taarifa zinaenda, wakulima wanazipata na wadau mbalimbali kupitia redio yenu, na sisi tunawashukuru na tunawapongeza kila mwaka kwa kuwa nasi kwenye maonesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo.
Tunapoizungumzia TFRA, hii ni nini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. TFRA ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kwa kifupi tunasema TFRA, Tanzania Fertilizer Regulatory Authority. Hii ni mamlaka iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2009. Hiyo ni sheria ya bunge kabisa ambayo ni sheria ya mbolea, na ilianzishwa kwa mujibu wa sheria hizo kama nilizozitaja kutekeleza majukumu yake mbalimbali ambayo nitaenda kuyataja. Lakini sisi kama mamlaka inafanya shughuli zake kupitia ofisi za kanda. Ofisi kuu ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania iko mkoani Dodoma pamoja na jijini Dar es Salaam, ndio ofisi zilipo za Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kwa tunafanya kazi kutokea kwenye hizo ofisi kuu, lakini mamlaka ina ofisi zake za kanda. Ofisi zake za kanda ni kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya mamlaka. Kwa tuna ofisi katika kanda tofauti tofauti, na kanda mojawapo ndio hii hapa ya kanda ya Ziwa ambayo tunasimamia takribani mikoa isiyopungua 6 ya kanda ya Ziwa. Na ofisi zetu za kanda ya Ziwa ziko katika mkoa wa Mwanza, Nyamagana, pale kwenye jengo la mkuu wa wilaya, ndipo ofisi zetu za kanda zinapatikana pale.
Msikilizaji na mtazamaji wa Inland Television, tupo na ndugu yetu Godwin Vedastus. Huyu ni afisa udhibiti ubora kutoka TFRA kanda ya Ziwa. Tuna mengi ya kujifunza. Tunaweza tukafahamu majukumu makuu ya TFRA.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Jukumu mojawapo si kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni kudhibiti na kusimamia ubora wa mbolea. Mbolea zote, mnyororo mzima wa thamani, sisi tunashughulika na kuusimamia. Lengo kubwa ni kuhakikisha mkulima mlaji ambaye ndio mlaji wa mwisho anapata mbolea zilizo bora. Na ndio maana utaona hata katika dira yetu pamoja na dhima yetu, utaona kwenye dira yetu sisi tunajipambanua kuwa wadhibiti wa kimataifa, kuwa wadhibiti wa kiwango cha juu kabisa. Lengo ni kuhakikisha wakulima wanapata mahitaji bora ya mbolea wanazozihitaji kulingana na mahitaji yao, lakini pia kwa ajili ya kulinda mazingira. Lakini hata dhima yetu sisi ni kuhakikisha upatikanaji, ufikishwaji wa mbolea, lakini pia wakulima wapate kwa bei nafuu. Hiyo ndio dhima yetu. Kwa hiyo nimekuonyesha dira yetu na dhima yetu ikoje. Hapo utaweza kuona kabisa sisi jukumu letu tunahakikisha mkulima anapata mbolea bora. Kwa hiyo tunasimamia mnyororo mzima wa thamani kutoka mbolea inapoingia nchini, mbolea inayoenda nje ya nchi, mbolea iliyoko nchini inauzwa kwenye maduka mbalimbali, mbolea inayotengenezwa kwenye viwanda vya ndani, lakini pia mbolea mpaka inaenda kumfikia mkulima tunasimamia sisi wenyewe mnyororo mzima wa thamani. Na katika kuhakikisha ubora huo, huwa tunafanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, Kwa wauzaji, watengenezaji na waingizaji huwa tunapita kwenye sehemu zao za biashara ambao tunaita ni kama premise, maeneo ya biashara, kufanya ukaguzi. Kwa hiyo tuna ukaguzi wetu ambao tunapita tunafanya mule, lakini pia wauzaji wote wa mbolea huwa tunawapa mafunzo. Huwa lazima wapate mafunzo maalum kabisa ya mbolea. Lengo ni kuwafanya wawe na uwezo, wawe na uelewa, wawe na elimu ya kuielewa mbolea, ili hata mkulima anapoenda kununua mbolea kwenye yale maduka anapewa huduma sahihi kulingana na mahitaji yetu, kama nilivyosema, kulingana na mahitaji ya mbolea kama dira yetu inavyosema. Kwa hiyo mkulima anapata mbolea stahiki. Kwa hiyo mfanyabiashara tukishampa mafunzo, tunampa na cheti, lakini pia atapata leseni ya kufanyia biashara ya mbolea, ambayo sera yetu ni kutoa leseni bure. Kwa wafanyabiashara wanapata leseni bure. Kwa hiyo ndio kwa ufupi mambo ambayo tunayafanya ambayo moja kwa moja yanaenda kumlenga mkulima.
Kwenye utoaji wa leseni hii mnalenga nini? Kwamba kuna watu kanjanja wanaingiza mbolea isiyo sahihi au wanauza isivyo sahihi?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Katika mazingira ya kawaida hakuna kitu kisicho na utaratibu. Sisi tumeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 9 2009 ya mwaka 2009, hiyo sheria ya mbolea kabisa iliyotungwa pale bungeni. Kwa hiyo tuna maana kwamba kila kitu lazima kiende kwa utaratibu. Mpaka mtu akapate leseni ya kufanyia biashara ya mbolea, ina maana kwamba huyu mtu amekizi vigezo vyote. Huyu mtu tumeweza kumpatia mafunzo na tumeweza kuwa na uhakika naye kwamba huyu atasambaza mbolea iliyo bora, atafata taratibu na sheria ya biashara ya mbolea. Ndio lengo kubwa. Kwa mpaka kufikia hatua ya kumpatia leseni yetu ni kwamba tumempa mafunzo, tumejihakikishia kwamba huyu mfanyabiashara ana uwezo wa kufanya biashara ya mbolea kwa kufuata sheria za nchi, kwa kufuata sheria za mbolea, atauza mbolea yenye ubora, atamtendea mkulima haki kulingana na utaratibu kama tulivyoelekeza. Hiyo ndio lengo la siku kuwapatia leseni ya biashara.
Haya, hiyo ni kwa upande wa mfanyabiashara, si ndio? Vipi kwangu mimi mkulima, napataje elimu sahihi? Naweza nikawa nimeuziwa mbolea, natumiaje? Na nyie TFRA mnaingiaje hapo kwa mkulima?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu cha kwanza nianze kwa kupitia maonyesho ya Nane Nane, ndio kitu kimoja hapa ambacho sisi kama mamlaka, maana kwenye jukumu letu mojawapo pia ni kufanya uhamasishaji. Jukumu letu pia la pili ni kufanya uhamasishaji, kutoa elimu. Tunatoa elimu maeneo mbalimbali kupitia platform kama hizi hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Kwa mfano maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2026 tuko kwenye viwanja hivi vya Nyamuongoro. Lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wakulima. Tunawafundisha wakulima taratibu za kujua kwamba mbolea ipi ni bora, kuwaambia wakulima mbolea, unapotaka kununua mbolea vitu gani uangalie. Yote tunawaambia kwamba unapotaka kufika kuchagua mbolea, angalia vitu vifuatavyo: 1, 2, 3, vyote. Angalia mbolea hii kama bado ina ubora, vipo vitu vyake ambavyo wataviangalia, si ndivyo? Lakini pia pamoja na kuwa kwenye Nane Nane ambako kwamba tunawafundisha namna ya kutambua mbolea bora, si ndivyo? Lakini pia tunafanya mikutano, kwa halmashauri, kwenye vijiji. Mikutano hiyo huwa inalenga kutoa elimu namna ya kuzitambua mbolea kulingana na mahitaji yao wenyewe. Kwa hiyo tunatumia platform mbalimbali na majukwaa tofauti tofauti, lakini pia tunatumia radio, lakini pia huwa tunatumia mashamba. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania tuna vipando. Kwa mfano kwenye maonyesho ya mwaka 2026 katika eneo hili la Nyamuongoro tuna vipando. Lengo la kuwa na hivyo vipando, mkulima akifika pale tunamuonyesha matumizi sahihi ya mbolea. Ile pia ni sehemu ya elimu. Kwa hiyo tuna mashamba kupitia maonyesho ya Nane Nane, lakini tuna mashamba kwenye sehemu tofauti tofauti za halmashauri. Hiyo yote ni katika kutoa elimu. Kwa hiyo kule oga tunatoa elimu ya kutambua mbolea bora, elimu ya kutambua ubora na viwango vya mbolea tofauti tofauti, ili mkulima anapotaka kutumia mbolea awe anajua na asiweze kuuziwa kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa hiyo elimu. Lakini pia watu tunaambia mbolea zote zilizosajiliwa, mbolea iliyosajiliwa, mbolea ambayo mkulima anatakiwa itumie, atumie mbolea iliyosajiliwa. Akiingia kwenye website yetu mbolea ipo, lakini tunamwambia kwenye kile kifungashio cha mbolea huwa kuna taarifa za muhimu zilizoko pale ambazo zinamsaidia mkulima kutambua kwamba hii ni mbolea bora au hii sio mbolea bora. Huwa kila kitu kiko pale.
Msikilizaji na mtazamaji wa Inland Media TZ, lakini mtazamaji wa Inland Television, tunatamani ufike kwenye banda hili la TFRA. Ukija kwenye banda letu Inland Media tutakuleta moja kwa moja ili kupata hii elimu bure, inatolewa bure. Umetuambia kwamba kuna utaratibu. Na vipi kwa upande wa mkulima?
Anatakiwa kuzijua kanuni zipi muhimu za matumizi sahihi ya mbolea? Pengine tunakwama, na ndio maana serikali kupitia TFRA imeweka mkazo kuhakikisha mkulima anafanya kilimo tija. Tumetoka kwenye kilimo cha chakula, sasa hivi tuko kwenye biashara.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza swali lako niweze kuliunganisha na kauli mbiu ya mwaka 2026 Nane Nane ambayo inasema tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya mwaka 2050. Kuna kanuni nne za matumizi sahihi ya mbolea. Hizi kanuni za matumizi sahihi ya mbolea ni kanuni ambazo zinamsaidia mkulima kuweza kutumia mbolea kwa usahihi ili kusudi aweze kuongeza tija kama kauli mbiu inavyosema. Na kwenye matumizi sahihi ya mbolea hatuongelei mbolea za viwandani peke yake, pia tunaongelea mpaka mbolea za asili, samadi zikiwepo mboji na mbolea za aina tofauti tofauti.
Samadi
Hizi zote kwa ujumla wake zinamsaidia mkulima aweze kuongeza tija. Na sio mbaya mkulima akitumia mbolea za viwandani na akatumia mbolea za asili, zote zinatumika. Hilo leo kupitia maonesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo tunawataarifu wakulima. Mkulima kutumia mbolea ya asili na kutumia mbolea kiwandani kwa pamoja hakuna shida na inahitajika ili kusudi kuweza kuwa na kilimo endelevu kama TFRA tunavyohamasisha. Kwa ili mkulima awe na kilimo endelevu, ili tuwe na kilimo endelevu ni muhimu kuzingatia mbolea za aina zote mbili, mbolea za asili pamoja na mbolea za viwandani. Kuna kanuni nne. Ya kwanza tunasema, cha kwanza tunasema mbolea sahihi. Kwenye mbolea sahihi tunaongelea kwamba unapotaka kutumia mbolea sahihi, cha kwanza hakikisha umepima udongo. Tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita imegawa vipima udongo kwenye kila halmashauri, ili kila mkulima anapotaka kutumia mbolea, kabla hajasema anapanda nini, na hii tunawaambia wakulima, kabla hujapanda chochote msimu wa kilimo, kabla hujaanza, kwa kabla hujatupia mbegu kwenye shamba lako, hakikisha umepima udongo. Huo ndio utaratibu wa kilimo. Kwa kwenye kanuni ya kwanza ambayo ndio mbolea sahihi, mkulima ukishapima udongo wako, si ndivyo? Itakusaidia kufahamu udongo wako unahitaji mbolea ya aina gani. Lakini pia itakusaidia kujua zao unalolilima linahitaji mbolea gani. Ninachotaka kuambia ni kwamba mahitaji ya mazao yanatofautiana, hiyo ndio mbolea sahihi. Mfano, mahitaji ya mazao kama maharage, mahitaji yake ya virutubishi ni tofauti kabisa na mazao kama mahindi. Naweza nikatoa mfano. Mazao kama maharage hayahitaji nitrogen kwa kiasi hicho kama ukilinganisha na mazao mengine kama mahindi au mchicha. Huo ni mfano mmoja wapo. Hiyo ndio tunasema mbolea sahihi. Na ukizingatia hicho, hiyo itakusaidia zaidi kuzalisha kwa tija na wala hautapata gharama kubwa ya uzalishaji. Lakini pia kanuni ya pili tunasema kwamba kiwango sahihi. Tunaposema kiwango sahihi, hii ni sawa na dozi. Dozi ya nashukuru.
ya dawa.
Kwa kwenye mbolea pia tuna dozi. Kwa hiyo nimeitafsiri kwenye lugha ya rahisi, tunaposema kiwango sahihi ni dozi. Ndio maana hata unapoenda hospitali unapoumwa, daktari wanakuandikia dozi. Kwa mfano 1 mara 3, 2 mara 3. Kwa hiyo kwenye mbolea kuna dozi sahihi, kwamba weka kiasi kinachohitajika kulingana na mmea wako. Kwa hiyo ndio tunasema kiwango sahihi. Kama ni ekari moja, umeambiwa kwenye ekari moja inahitajika kirutubisho 46% cha nitrojeni, si ndivyo? Ambayo ni sawa labda na mfuko mmoja, tumia kiasi hicho hicho. Kama mimi nalima tumbaku, nimeambiwa kwenye zao la tumbaku au nalima pamba, nimepewa kiwango cha kwenye pamba, nimeambiwa labda ni kiasi fulani cha NPK, ndicho hicho hicho. Lakini pia tukija kwenye kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inasema muda sahihi. Ndugu wakulima na ndugu mtangazaji, muda sahihi tunamaanisha kwamba hatua ya ukuaji wa mmea zinatofautiana. Kwa mfano, wakati wa kupanda, muda sahihi wa kupanda ni mbolea yenye kirutubisho cha phosphorus. Kwa kifupi huwa tunasema phosphorus inasaidia ukuaji wa mizizi wa mmea. Tunasemaga kwamba mdomo wa mmea ni mizizi. Kwa mmea ukikosa phosphorus, usitegemee utakuwa na mizizi yenye afya, hautakuwa na mizizi mingi, hivyo hautaweza kunyonya virutubishi vya kutosha kutoka kwenye ardhi wala kunyonya maji. Lakini pia licha ya kwamba phosphorus inasaidia kwenye mizizi, lakini pia inasaidia wakati wa maua, utengenezaji wa maua pamoja na mambo ya enzyme kwenye mmea. Kwa kwenye hatua ya kupanda kirutubishi cha phosphorus, mkulima anatakiwa azingatie. Lakini tunaposema pia muda sahihi, kuna mbolea pia ya kukuzia, mbolea zote zenye kirutubishi cha nitrogen kwa ajili ya kutengeneza majani na ukijani kwenye mmea wako.
Hiyo ndio tunasema muda sahihi. Lakini pia kwenye muda sahihi huwa tunazungumzia tena kuna mbolea za aina nyingine kama za maji. Muda sahihi wa kutumia mbolea za maji huwa ni muda wakati hakuna joto kali. Ndio maana tunashauri asubuhi au jioni wakati hakuna jua kali. Lakini kuna kanuni ya nne ambayo tunasema sehemu sahihi. Tunasema sehemu sahihi ili mbolea yako iweze kufanya kazi kwa usahihi. Sehemu sahihi ni ile sehemu ambapo mizizi ya mmea inafika. Hasa watu tunawaambia wakulima, mti mkubwa kabisa, si ndivyo? Mti mkubwa, kwa mfano mti wa matunda, labda tuseme mparachichi au mkahawa wenye miaka 5, sehemu yake ya sahihi ya kuweka mbolea ni tofauti na mazao labda ya muda mfupi kama mahindi, nyanya. Mazao kama hayo ya muda mfupi unaweza ukasema kwamba ni sentimita 5 mpaka 10 ndio sehemu sahihi ambapo mizizi yake inapopatikana. Lakini mazao makubwa tunasema kwamba yenye kanopi kubwa ya muda mrefu, tunasema kwenye kanopi kuzunguka kanopi, hiyo ndio sehemu sahihi ambayo tunasema mizizi ya huo mmea inaweza ikawepo. Kwa tukizingatia kanuni nne za matumizi sahihi ya mbolea, tutaongeza tija ya kutosha kabisa. Lakini tukizingatia hizi kanuni nne za matumizi sahihi ya mbolea, itakuwa ni rahisi kutambua soko lako. Kwa nini? Utakuwa umetumia mbolea bora, utazalisha kwa tija. Hata ukipeleka bidhaa yako kwenye soko inajiuza yenyewe.
Inajiuza yenyewe.
Ndio maana ya kutambua soko, kwamba umeshatambua soko inahitaji bidhaa bora, na ubora wa bidhaa unatokana na virutubishi kama mbolea. Mbolea ni chakula, mbolea ni kirutubishi. Kwa hiyo utakuwa umeupiga mwingi sana tunasema. Lakini nikiunganishia kitu kingine hapo hapo, maana ya kutambua soko ni kama sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, kitu kimoja hapo kilichotuleta hapa ni kwamba ni kuwapa taarifa wananchi wote na wadau mbalimbali, taarifa mbalimbali za uwekezaji kwenye tasnia ya nani ya mbolea. Sasa hivi matumizi ya mbolea yamepanda sana, si ndivyo? Hiyo ndio maana ya kutambua soko, kwamba watatambua soko lao. Sisi tunawahabarisha kwamba matumizi ya mbolea yamepanda. Kwa mfano mwaka 2021 hapo tulikuwa wastani wa tani 300,000 kwa mwaka. Sasa hivi tunachezea wastani wa tani milioni 1 na zaidi. Na mwaka huu tunategemea upatikanaji wa mbolea utakuwa wastani wa tani milioni 1.5. Kwa tunawakaribisha wadau mbalimbali kuja kuwekeza kwenye tasnia ya mbolea. Wakulima wameshafahamu umuhimu wa kutumia mbolea. Kwa tunawakaribisha sana. Asante.
Mimi ni kushukuru sana afisa udhibiti ubora kutoka TFRA kanda ya Ziwa, anaitwa Godwin Vedastus.
Naweza kumalizia kitu kimoja.
Tunaweza tunapohitimisha mazungumzo yetu, najua unaweza ukawa na neno kwa mkulima, lakini msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia, nini ambacho unatoa rai?
Na kitu kabla ya kuendelea kumalizia, ndugu mtangazaji, niwaambie wakulima wote. Kitu ambacho tunakifanya kwenye Nane Nane hii ambacho mkulima akikikosa atajuta, kwa sababu itabidi ahangaike afunge safari. Lakini ukija kwenye Nane Nane hapa unatupata kirahisi sana, sio mpaka ufunge safari ya kuja ofisini au kutupata wapi. Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya hapa, tunasajili wakulima kwenye mfumo wa ruzuku.
Wow.
Tunasajili hapa hapa mkulima ambaye hana namba hapa hapa kwenye banda letu la maonesho ya Nane Nane, kuanzia tarehe 1 mpaka kilele cha Nane Nane tunafanya usajili wa wakulima. Mkulima anapata namba yake hapo hapo ndani ya dakika chache, inamsaidia kununua pembejeo za ruzuku.
Embu subiri kwanza, mtaalamu, afisa udhibiti ubora.
Sawa. Yeah. Ndio.
Unapozungumzia kujisajili na kupata hiyo mbolea ya ruzuku, kuna mtu mmoja ndio anasikia leo.
Yeah. Yeah.
Huu utaratibu uko vipi na faida yake ikoje?
Ndugu mtangazaji, kwanza mkulima inatakiwa ajue faida iliyopo kwenye kujisajili. Kitu cha kwanza, sisi kama serikali itatusaidia kujua mahitaji ya pembejeo za wakulima. Mkulima anapojisajili, si ndivyo? Kwenye mfumo tunaandika ukubwa wa eneo la mkulima, tunaandika mkulima analima mazao gani, tunatambua mkulima yuko wapi. Ukishatambua mkulima analima nini, ana ukubwa wa eneo kiasi gani, yuko wapi, sisi ni rahisi kujua mkulima kwenye ekari moja, si ndivyo? Amesema anatumia mifuko kadhaa, analima zao fulani. Kwa inatusaidia kuya kufanya makadirio. Kwa mwisho wa siku hata kwenye upatikanaji wa mbolea na makisio ya uhitaji wa mbolea kwenye nchi yetu inakuwa ni rahisi sana. Kwa kitu cha kwanza itampunguzia mkulima yale malalamiko ambayo kila siku anasema mbolea labda haijanifikia sehemu fulani, mbolea haitoshi. Kumbe wakijisajili itatusaidia sisi kujua nchi yetu inahitaji mbolea kiasi gani. Lakini kitu cha pili, mkulima kwa kujisajili sasa hivi tumeenda mbali zaidi, wakulima mpaka wanapata kadi janja. Mkulima anapata mpaka hati ya eneo lake kwenye kujisajili. Kwa tu unajua usajili unamfanya mkulima anatambulika.
Anatambulika, inakuwa sio kama wakulima wa kipindi kile, wala atambuliki wala akopesheki, lakini kupitia kujisajili kwenye namba hii hii ambayo tunaisema ya ruzuku, mkulima atatambulika, atapata kajijanja. Tumeshaanza zoezi hili nyanda ya juu kusini kule, lakini pia mkulima ataweza kuwa anakopesheka kwa sababu atatambulika yuko wapi na atapata hati. Hiyo ndio faida kwa ufupi kabisa. Kwa ufupi kabisa niweze kuwaambia wakulima. Yeah.
Kuna mkulima mmoja anatamani kuwasiliana na nyie kwa elimu zaidi, lakini ufafanuzi hata baada ya maonesho ya Nane Nane.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Uzuri tunapatikana kupitia njia mbalimbali. Nikianza na namba ya simu, tunapatikana kupitia 0733 800 200, 0733 800 200, lakini pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii TFRA_official. Tupo kwenye mkoa wa Mwanza, ofisi za kanda ya Ziwa ziko ofisi pale kwenye jengo la mkuu wa wilaya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, tunapatikana pale.
Okay.
Nashukuru sana.
Kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, kwa mara ya mwisho kabisa, akija banda lenu hapa Nyamhongolo Nane Nane, vitu gani atakutana navyo?
Tunashukuru. Akija hapa kwenye banda letu la Nane Nane, kwanza mkulima atafundishwa kanuni za matumizi sahihi ya mbolea. Mkulima atapewa taarifa kuhusu maabara ya mbolea. Sasa kuna mambo ya maabara ya mbolea. Kwa wale wote wanaotaka kusajili mbolea sasa hivi tuko vizuri. Maabara ipo ya kisasa kabisa. Kwa lakini pia atapata huduma ya kupata usajili. Atapata huduma ya usajili wafanyabiashara ambao tunaifanyia hapa hapa bandani. Lakini pia mkulima watapata taarifa kuhusu uwekezaji kwenye tasnia ya mbolea. Lakini pia mkulima akifika hapa atapata huduma ya kusajiliwa. Inachotakiwa aje na namba yake ya simu, lakini pia aje na kitambulisho chake cha kupigia kura au namba ya NIDA pekee. Hivyo vyote atavipata hapa.
Mahitaji mengine, fedha pengine.
Napenda ni wataarifu wakulima wote. Napenda ni wataarifu wakulima wote. Huduma ya kusajiliwa ni bure. Huduma ya kusajiliwa ni bure. Tukitokea tumeondoka kwenye maonesho ya Nane Nane, wanaweza wakaenda kusajiliwa kwenye ofisi yoyote ya mtendaji kwenye halmashauri yoyote pale. Huduma hii ni bure, usichajiwe hata senti 5.
Mimi ni kushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, karibuni sana, tunashukuru kwa ushirikiano wenu.
Asante.
Asante sana.
Msikilizaji wa Inland Television na msikilizaji wa Inland FM, sisi Inland Radio tulitembelea banda la TFRA kwa maana ya mamlaka ya udhibiti mbolea Tanzania TFRA. Hii ni mamlaka ambayo inashughulika na mambo ambayo tumefundishwa kwa uzuri na mtaalamu afisa udhibiti ubora kanda ya Ziwa Mr. Godwin Vedasto. Endelea kusikiliza Inland Radio, endelea kufuatilia Inland Television.
Unatazama Inland Television. Wakati ni sasa.